Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi hii adhimu kuzungumza mbele yako na mbele ya wananchi wako, na nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa utaratibu huu mzuri ambao umeuanzisha leo, na naomba uendelee. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Ubungo, mengi yamesemwa na viongozi na mkuu wetu wa wilaya na Mheshimiwa Mnyika. Mimi niongeze kidogo kwamba juhudi zote za ujenzi wa barabara, miundombinu, ukuaji wa uchumi tunaziunga mkono kwa 200%. Jambo dogo tu linalotutatiza ni kwamba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mnyika ameeleza, lakini naomba nisisitize kidogo kwamba wananchi hawa wana manunguniko. Manunguniko yao ni kutokana na fidia ya maeneo waliokuwa wanaishi. Inawezekana kabisa kwamba fidia tunaambiwa ililipwa, lakini mfumo uliwaathiri wananchi hawa kwamba serikali ipo, halmashauri zipo, vyombo vipo, lakini viliwaacha wananchi wakaendelea kujenga na kuishi katika maeneo hayo na wakalipwa kodi. Sasa Mheshimiwa Rais, utumie busara yako, utumie uongozi wako, uangalie wananchi wote waliobomolewa angalau wapate kifuta jasho. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wameachwa yatima na wengine hawana makazi, na wengine zipo taarifa kwamba wameshindwa kuishi maisha mazuri yale ambayo walikuwa wakiishi hapo awali. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, sisi tunakuunga mkono kwa juhudi zako za kufufua uchumi na tunakuunga mkono kwa ujenzi wa miundombinu, lakini tunakuomba sana, dumisha demokrasia katika taifa letu. Asante sana.
Naam, ni Saed Kubenea, mbunge katika jimbo hili la Ubungo, naye akitoa salamu zake. Kama nilivyosema awali, ukikutana na mfalme mweleze shida yako, unaweza ukapata ufumbuzi.